Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha vinalinda na kutetea haki za binadamu nchini na kuwafichua wale wote wanaokiuka haki za binadamu ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Kisa Mwepiana ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba wakati akitoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group wanaomiliki vituo vya Channel 10 na Radio Magic FM kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, ambapo amesema vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa ya kutoa na kufikisha ujumbe kwa jamii. Hivyo kupitia vyombo hivyo suala la utetezi wa haki za binadamu linaweza kufanyika na kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Aidha, Dr. Helen Kijo Bisimba katika semina hiyo pia amewataka waandishi wa habari kufahamu na kuzielewa kwa kina zaidi sheria zinazolinda haki za binadamu ili zisaidie katika utoaji taarifa kwa jamii husika. Pia mkurugenzi huyo ameelezea namna ambavyo suala la uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini jinsi linavyoenenda.
Tunazo sheria sasa zimekuja kama zinabana huo uhuru, lakini kwa upande mwingine hiyo pia ni fursa. Pale unapobanwa, kwa mfano mtu akikuniga shingo hutakaa unaangalia, inakubidi ufurukute. Kwa hiyo tunafikiri vyombo vya habari kufahamu kwamba kuna sheria ambazo si nzuri, wanaweza wakasaidia katika kuhakikisha hizo sheria zinafanyiwa kampeni ya kuziondoa, ili tuwe na vyombo, tuwe na uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kupata habari na uhuru wa kueneza habari.
Tunaona kuna umuhimu wa kufanyiwa marekebisho wa hizi sheria mbalimbali ambazo zimewekwa hapa nchini. Kwa mfano sheria ya magazeti, kuna sheria hii ya hivi karibuni ya sheria ya huduma za habari ya 2016. Tunaona kwamba ni sheria ambazo zinapelekea au katika mapana yake upatikanaji wa habari, lakini kwa namna moja au nyingine tunaona hii haki inaminywa kwa namna moja au nyingine, na ni wito wetu kwa wadau mbalimbali kuendelea kutoa maoni na kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja na serikali.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa semina hiyo ambao ni wafanyakazi wa Channel 10 wameelezea namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu vya kisheria kwenye haki za binadamu, na kutokana na huu katiba mpya ambayo ya habari, leo nimepata changamoto kubwa sana ambavyo vitu vingi ambavyo alielezea vimetusaidia sana kupata ufahamu mkubwa zaidi, kwa sababu tulivyokuwa tukifikiria ni tofauti na nilivyoelewa leo.
Kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa binafsi sivifahamu, ambavyo naamini hata wenzangu pia ambao tulishiriki pamoja kwa namna moja ama nyingine, nao pia kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiwatatiza hasa katika utendaji wa kazi, ikiwa ni haki za binadamu, lakini vile vile haki za hii uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kutoa maoni na vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kujifunza pale. Na tushukuru kwamba tumeweza kupata elimu kubwa.
Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.